Yanga amewasha mitambo bwana. Yanga kazi imeanza. Yanga anasema bwana, usajili waliofanya ni usajili wa kikubwa kwa wachezaji wakubwa kwa timu kubwa. Ndivyo ambavyo wanasema hao ni wenye timu yao, wananchi, sio maneno yangu, ni kwa jinsi ambavyo watu wamekitazama kikosi cha Yanga. Huyo bwana Fiston Mayele ameweka wazi kwamba ndo kwanza gari limeaka, ndo kwanza kazi imeanza, na anasema kwamba wananchi mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga watarajie makubwa zaidi kutoka kwa miguu yake, lakini pia watarajie kutoka ndani ya timu hiyo vitu vizuri na matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao watakuwa wakiucheza. Karibu sana hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mimi hii ndio kazi yangu, kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea, kuweza kukujuza kitu gani ambacho kimetokea. Wewe unaruhusiwa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako, mtu yeyote wa karibu, wote pia tuweze kufahamu kwamba kuna 1 2 3, kuna hiki, kuna kile, mambo yanakuwa yako safi kabisa. Bwana Yanga kazi inaendelea kama ilivyo kawaida, na wenyewe wanasema kwamba walifanya usajili mkubwa kwa wachezaji wakubwa kwa timu kubwa. Hicho ndicho ambacho wanakizungumza kwa hivi sasa mashabiki pamoja na hata viongozi, kwa maana ya watu ambao wanahusika na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Pia iko hivyo kwa mshambuliaji mpya wa kikosi hicho, namzungumzia striker bwana Fiston Mayele. Huyu ni mfalme mpya wanasema pale Jangwani. Sasa bwana Fiston Mayele ambaye ni mchezaji mpya aliyesajiliwa na kikosi cha Yanga, huyu yuko ndani ya kikosi cha Yanga, amerudisha ile furaha, naweza kusema hivyo, na ametoa kauli ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Yanga na kusema kwamba furaha kubwa inakuja na furaha ambayo itakuwa ina mwendelezo kwa msimu huu wa 21 22. Ndivyo ambavyo anasema, na amezungumza hivyo kufuatia kiwango ambacho amekuwa kikionyesha ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na Mayele anasema kwamba ana furaha kubwa sana kuwa katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga kwa msimu huu, na akiahidi kuendelea kufunga katika ligi kuu bara na mashindano mengine yote ambayo Yanga inacheza. Kwanza ana furaha kwa sehemu ya kikosi hicho cha Young Africans, lakini pili anaahidi kuendelea kuweza kufanya vizuri kwa maana kuweza kufunga ndio kazi yake kwenye kila mchezo ambao Yanga atakuwa anacheza na kwenye kila mashindano ambayo Yanga wanashiriki. Na anasema kuwafunga Simba haikuwa kama nilibahatisha. Anasema nimezoea kufunga hivyo kwenye dabi, kwani hata nyumbani nikiwa AS Vita nilishacheza dabi ambayo ni ngumu na yenye ushindani kama ilivyo kwenye dabi nyingine. Fiston anasema hivi, kikubwa ninafurahia kufunga, lakini pia hiyo ndio kazi yangu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Anasema ninawaahidi mashabiki wa Yanga kuambia kuwa furaha kubwa inakuja, na anasema ninafahamu ligi ni ngumu, lakini nitapambana kuhakikisha tunachukua ubingwa msimu huu. Bwana Yanga kila msimu lazima wawe na ndoto za kuweza kuchukua ubingwa. Anasema malengo yangu katika msimu huu ni kuhakikisha napambana ili kuwa mfungaji bora wa ligi na kuipatia timu yangu ubingwa. Najua kila mchezaji ana malengo yake, lakini kwa upande wangu nitahakikisha napambania malengo yangu kwa bidii. Kila mchezaji ana malengo, ila yeye ameweka wazi kwamba atahakikisha kwamba anapigania na kupambana kwa bidii. Anasema najua sio jambo rahisi, lakini bidii zaidi ni kujituma, ndio kila kitu. Anasema kitu pekee kitakachonifanikisha pale ninapotaka kama inavyokuja. Kama unavyojua ligi ya Tanzania ni ngumu sana, Na ina ushindani wa hali ya juu unaifanya iwe bora kila siku ninavyozidi kwenda. Hivyo hata mimi nimejiandaa kwenda sawa na ubora wake. Huyo ni Fiston Mayele. Nakukumbusha tu msimu uliopita tuzo ya mfungaji bora ilikwenda kwa bwana John Raphael Bocco, alitoa Boko juzi na alikuwa ni mchezaji wa Simba, alifunga mabao 16. Kitazama sasa hivi kwenye kikosi chao unaona kimeimarika katika kila idara, jambo ambalo linampa mwalimu wakati mzuri wa kufanya chaguzi kwenye kikosi hicho cha timu ya wananchi. Hakika Yanga kwa jinsi ambavyo inaonekana msimu huu huenda ukawa msimu mzuri sana. Na Fiston Mayele amesema kwamba yeye kufunga ndo kazi yake. Anasema anatamani kufunga kila mchezo. Anasema nikiwa na Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania, anasema pia ninafanya mazoezi ya kutosha. Najua pia nitakuwa ninafunga hata kwenye michezo mingine, ingawa sio rahisi sana, anasema kutokana na ugumu wa ligi yenyewe. Kwa hiyo matumaini ni makubwa, matarajio ni makubwa kutoka kwa bwana Fiston Mayele, mshambuliaji mpya wa kikosi cha wananchi. Anaizungumzia Young Africans. Ametamba kwamba bwana wananchi, hebu vimbeni bwana, tambeni, yani msihofie, msiwe na wasiwasi, na mambo yatakwenda vizuri, kila kitu kitakwenda sawa vile ambavyo inatakiwa. Na Young Africans kwa misimu mitatu walishindwa kuweza kutoa ubingwa ligi kuu. Kwa hiyo huenda msimu huu wakarejea, au huenda msimu huu wakalitoa hilo taji, kwa sababu wameonyesha jinsi gani ambavyo wamepania, au wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wana usongo wa kuweza kulitoa taji hilo. Umeitazama Yanga kwenye mchezo, nafikiri kichana mchezo wa Kagera Sugar, michezo mingine pia ambayo wameicheza, unatathmini gani? Unaizungumziaje kwa hivi sasa? Kuna mabadiliko ambayo yameanza kuonekana au kuna mabadiliko yoyote? Unafikiri nini kinahitajika kuweza kufanyika pia zaidi ndani ya kikosi hicho? Hebu utaandika hapo. Acha nitoe big up kwa watu wachache ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Na asante sana kwa mwanafamilia Zaruna Mwanajimba, asante pia kwa maoni yako, lakini pia asante kwa huyu anasema asante, anasema Yanga daima mbele, nyuma mwiko, anasema ubingwa wa kwetu msimu huu. Na haya, asante, big up sana kwako. Mwingine anasema kwamba Yanga imefanya usajili mzuri sana. Mayele ni mmoja kati ya usajili mzuri, nimemkubali sana. Haya, big up sana kwako. Wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuandika maoni yao. Jiunge kwa kusubscribe, taarifa hizi zitakufikia kila siku na popote pale ambapo utakuwepo.